Omondi mzee nafika pembeni kwake Michael Ovella Ochieng. Napiga pasi kutafuta Michael Karamor, anaitaka Machaka, inapita kwake Duncan! Duncan Odhiambo Oluoch anawatanguliza Nai Boys. Walipatikana kwa kasi ya mchezo, na anasema nasikia baridi. Duncan Omala anahusika kuweza zima icheze, wameichezesha. Michael Karamor alimtafuta Machaka Obina, akafuata mwili, akabaki peke yake. Duncan alikuwa na kazi moja tu, utulivu wake na mpira kuwekwa kwenye nyavu. Akatulia very calm, akajua anataka kupiga mpira wapi. Goli la kwanza la mwaka 2026 katesi yake Duncan Odhiambo Oluoch, goli lake la kwanza ndani ya ligi kuu, goli la kwanza la mchezo wa siku ya leo. Duncan Odhiambo Oluoch anakifanya alichokuwa anakifanya kakake Benson Ochieng Omala. Inaletwa ndani, kuna Humphrey Obina anakwenda kusawazisha. Oh, anaonekana ameucheza na mkono. Wauni sio watu wazuri. Austin Musa Odongo alikuwa tayari Humphrey Obina alimimina ndani nzuri. Austin Musa Odongo. Hii kwa macho haraka haraka unaweza kuona ni goli la haki kabisa, lakini kwa slow mo zile yeye mwenyewe alicheka akajua alichokifanya. Mashabiki walikuwa hawaja. Kevin Otieno Sanya tafuta Michael Karamor, anaileta nani kwake Machaka, wameutia wenyewe kwenye nyavu, wanakosa maelewano, wamekosa kiongozi katika ulinzi, wameshiba wakavimbiwa, kunyanyuka wameshindwa. Sasa uwanja umetulia tuli, ukiangusha sindano utasikia sauti. Peter Okidi Amini, akili zao zilikuwa zipo wapi? Michael Karamor alimimina ndani tuku. Wycliffe Omondi Awiko amekuwa mwisho kugusa mpira. Ulimcheza Ogati Mazembe, ukamcheza tena Wycliffe Omondi Awiko, na mpira umekwenda kuishia kwenye nyavu yao wenyewe. Kama ni mshale basi wamejidunga wenyewe, kama ni mkuki basi wamejijeruhi wenyewe. Ambao ucheze mpira Karamor bado kwake Michael Ovella anaileta ndani, ni yule yule, wachapewe kadi ya njano, lakini raha wameipata Nai Boys. Lazima ichezwe, inachezwa kwetu kama kwao tu, kwao kama kwetu. Michael Karamor hold up yake kwake Michael Ovella Ochieng again, anahusika tena kuzalisha goli. Wamejisahau safu ya ulinzi ya Shabana, they are very much exposed. Leo kazi kwao imekuwa ngumu kabisa, kibarua kimeota nyasi. Mashabiki sijui kama atakuwa na nguvu ya kuendelea kuangalia mchezo. Zagata Alfin Muri Justus Mulika, penalty watafaidi Shabana. Enos Ogutu alitoa mguu kuchelewa, Wycliffe Kawiko akafika mapema kabisa, akaona kilichokuwa kinafanyika nyuma yake. Winnie Were alikuwa makini mno. Letwa nani baada ya mechi 12 kutocheka na nyavu, 12 akishinda hospitalini kupata matibabu. Sasa na nafasi ya kucheka na nyavu kwa mara nyingine. Brian Michira, Michira! Wanapata bao moja Shabana. Brian Michira is back with a bang. Magoli 4 sasa msimu huu. Iletwa ndani, lakini akajitokeza kimasomaso Brian Michira. Alifuata ndio Ernest, lakini ilipigwa na power and precision na mpira umeishia kwenye kamba, atakosa clean. Sasa.
Karibu sana coach, mechi ya nne unapoteza kwenye uwanja wa Gusii. Leo shida imekuwa gani coach?
Yeah, naweza sema one, tunashukuru tumetoka bila majeraha, but I think the first 15-10 minutes tulipata right. After that ukiangalia bao zetu tumeconcede goals from out of nothing, na naweza sema ilikuwa ni collective, it's a collective mistake. Ukiangalia tumewapatia time, tumewapatia space, mtu ana control ball na tumeconcede, naweza sema tumeconcede zile bao ambazo tumewapatia, naweza sema. So they've tried, they fight. We still don't know what is wrong with Gusii, uwanja ya Gusii. We're still working on it. Tuta come up, we'll fight. I think I believe from the next game, game ya Gor, tuta come up stronger. We just need to work on our mental strength and everything. First game in the year, tumeanza vibaya. We'll pick from there.
Coach, zungumzia safu yako ya ulinzi leo imeonekana kukosa maelewano kabisa, lakini pia eneo ambalo James Mazemba alikuwa anahusika pakubwa, Ovela ameitumia sana na mkaweza kupoteza. Zungumzia safu ya ulinzi kwa kijumla.
Yeah, naweza sema it's a team collective. Tumelose kama team. Sitaki kuweka blame kwa any department. Despite ukiangalia tumekuwa tukijaribu kucontain the defense, tuna concede less goals, tuna keep clean sheet. Today imekuwa worse results. Haijakuwa furaha kwetu kama the technical bench, the players, haijakuwa furaha. We just need to come up from the mistakes na tutoke kwa hiyo shimo very fast. We need to rectify very fast. Game ya Gor iko on, iko very close. So it's all about players and the technical bench to come up very strong na to push.
Mechi inayokuja ni dhidi ya Gor Mahia. Michira pia umempa dakika, amecheza. Kitu gani ambacho unakwenda kukifanyia kazi zaidi?
Yeah, naweza sema huyo tulikuwa tunamleta pole pole. Ukiangalia ameingia, kumekuwa na that punch, hatukutaka kumintroduce mapema. So we hope and believe coming to the next game na hii wiki ya mazoezi ata come up stronger and maybe ataanza, maybe ataingia mapema. So game plan, just go back tuangalie vile Gor wanacheza na vile tuta approach game ya Gor and then tutapata results.
Coach, karibu sana, kongole kuondoka na alama tatu Gusii. Zungumzia mechi ya leo coach.
Kwanza kabisa ndamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefungua mwaka vizuri na naomba tuendelee hivyo. Pili, I think vijana wamejituma ipasavyo, tumepata mabao zetu. I think tulimiliki most of the ball, tumedefend vizuri na and I'm happy today at least tukipata tumetumia chances zetu, hiyo ni sign mzuri sana. Na pia katika defending maybe tu penalty nadhani ilikuwa bahati mbaya pia goalkeeper kuipata, lakini alifuata, but also good play from Shabana. Second half pia walikuja na nguvu, lakini napatia defense yangu kongole kwa kufanya kazi mzuri.
Coach, pale pale bado umemiliki mikimbio kutoka pembeni Ovella Ochieng, na mwisho wa siku mbinu ni ile ile na la leo pia imefanya kazi.
Yes, imefanya kazi vizuri sana na ukiangalia leo pia imekuwa Ovella na Omala leo wametufanyia kazi mzuri sana in attack, na naomba waendelee hivyo kwa sababu the moment hao wanapata hizo mipira na wanatumia their strength which is speed kwa wing, nadhani hao matakazi wetu kama number 10 na number 9 watapata manafasi nyingi. So mimi nawashukuru sana kwa hiyo kazi wamefanya, wakiendelea tu hivyo kuwa more direct na kuleta hizo mipira, nadhani tutapata many goals.
Kocha, ni mechi inayokuja, lakini pia dirisha la uhamisho linafunguliwa. Kitu gani au sehemu gani ambayo mnakwenda kuikaza zaidi kutokana na hali ambayo mmekuwa mkicheza na mahali ambapo mnaona mnahitaji kuongeza nguvu?
Sana sana ni katika safu ya ushambulizi. Hapo ndo tumeona pia kulikuwa na mushkil kidogo, alafu pia safu ya midfield nadhani pia hapo ndo inafaa tu strengthen, na pia tulikuwa tunataka kuona kama tunaweza leta defender mmoja wawili ambapo watasaidia hiyo defense yetu kuwa imara, na I think ni tushafanya homework yetu, tushaongea na wale wachezaji, ni sasa kazi ya ofisi ku make sure that tunawapata.
Mechi ijayo dhidi ya FC Leopards, coach.
Mechi ijayo I think tutajipanga, wacha tuone FC Leopards wamechezaje, alafu tuone mbinu ambayo tutatumia against them.